Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake ambaye ametupa neema ya kuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, ibada yetu ya kwanza kwa mwaka huu wa 2023. Na kwa namna ambavyo Mungu ametuchukua kwa mwaka jana, tunategemea Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi kwa mwaka huu. Tunategemea kwamba tuwe na ibada kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Na kwa kweli tumeendelea kumwona Mungu akiwahudumia watu wengine hata ambao si wa Moravian na hata walioshirika zingine. Tumeona huu moto wa ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu umeendelea kuenea sehemu zote. Kwa ni ishara wazi kwamba Roho Mtakatifu ni majira sahihi, ni wakati sahihi uliokubalika wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tunapaswa kwanza kujitakasa, lakini tuwe na kiu na shauku tunapoingia kwenye ibada kukutana na Mungu aliye hai. Haitoshi umeingia kwenye ibada na kuondoka vile ulivyo, au umekutana na kitu ambacho hukutarajia, lakini taraja letu sote tunapoingia kwenye ibada ni kukutana na Mungu, ni kumwabudu Mungu, ni kumsifu Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo tunayotamani itendeke katika maisha yetu yote, na ndiyo lengo la ibada. Tunapaswa kumjengea Mungu mahali patakatifu, mahali pa kukutana naye, nyumba ya ibada. Kwa hiyo wito wangu kwa waumini wengi, wakisikia kiasi cha fedha na ukubwa wa jengo tunalojenga, wanakuwa na hofu sana kwamba je, tutaweza? Nataka kusema Mungu aliyetuvusha, Mungu aliyetupa uzima, anayetupigania mchana na usiku, ndiye atakayetupa nguvu katika kuijenga nyumba yake. Kikubwa tumtolee Mungu kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kupenda, si kwa kulazimishwa. Ninaamini Mungu ataendelea kusema na mtu mmoja mmoja, kama alivyosema na yule mfalme wakati ule wa Nehemia. Mfalme akatoa miti, akatoa vitu mbalimbali. Tunaamini hata sasa Mungu anaweza kuamuru watu mbalimbali kumletea vitu vitakavyofaa kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo utakaposikia sauti ya Mungu, unaposikia wito huu, uwe tayari kumtolea Bwana sadaka. Wewe ndio ambaye Mungu amekuchagua kumjengea mahali pa ibada. Mpaka sasa ujenzi tumeshaweza kujenga hii bezi, na sasa tunaingia kwenye ground floor na hiyo mezzanine ambayo ndio kanisa lenyewe. Hapa chini patakuwa na ofisi. Sasa tunaingia kwenye ujenzi wa kanisa, na ujenzi huo tunautamani tuujenge kwa ndani ya mwaka mmoja. Mkadiriaji wetu ametuambia ni milioni 217 itakuwa ujenzi wa kanisa mpaka mwisho na ukamilishaji wake.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hizi za kusifu na kuabudu. Toka tulivyoanza, kwa kweli tumemwona Mungu akituhudumia kwenye madhabahu ya Mbezi Luis. Toka tulivyoanza ibada ya kwanza na hata tunavyoendelea na ibada, kila kuitwapo leo tunaona utofauti. Watu wanakuwa na mwito wa kumsifu Mungu, wanakuwa na mwito wa kuitikia kumsifu Mungu, na watu wanajua namna ya kumsifu Mungu. Mara ya kwanza watu walikuwa hawaelewi namna ya kusifu. Ni kama tulivyosikia somo la leo ambalo limetoka katika Matendo ya Mitume sura ya 3, ile habari ya kiwete. Nadhani kila mtu amejifunza na watu wanaendelea kujifunza namna ya kumsifu Mungu. Hata kiwete yule alivyotoka pale langoni, alivyoombewa pale langoni na Petro na Yohana, nadhani aliingia hekaluni kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumsifu. Kwa hiyo kila mtu hapo anaendelea kujua namna ya kumsifu Mungu, hata waumini wote wanajua namna ya kumsifu Mungu.
Tumepata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada 8 za kusifu, kuabudu na maombi ambazo ushirika wa Mbezi Luis ulizifanya mwaka jana 2022. Na mbali na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili, ibada ya leo ilikuwa na lengo maalum kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili ya ibada 12 za kusifu, kuabudu na maombi tunazozitarajia mwaka huu. Na ibada ya leo ilikuwa mahususi kama lango la ibada hizi kwa mwaka huu.
Lakini pia kama limbuko la ibada za kusifu, kuabudu na kumwomba Mungu kwa ajili ya mwaka huu, tulikuwa tunamsihi Mungu atembee nasi katika ibada hizi, lakini zaidi pia tulikuwa tunaombea roho ya ibada iendelee kudhihirika ndani ya kanisa. Tulikuwa tunamsihi Mungu huu moto wa ibada za kusifu, kuabudu na maombi zipate kibali, sio tu hapa Mbezi Luis, lakini katika shirika zote. Tunatamani kanisa zima liwe na muda mzuri wa kumsifu Mungu, kumwabudu na kumuomba, lakini zaidi sana kutambua upekee wa Mungu na kwamba utukufu wa Mungu ni kwake peke yake. Ibada za namna hii zinalenga kudhihirisha na kumwambia Mungu tunatambua utukufu ni wako mwenyewe, na ni wewe tu unaweza ruhusu mambo mazuri haya kumtukuza Mungu yaweze kufanyika.
Kwa upekee nimemwona Mungu sana akituhudumia, akinihudumia mimi binafsi, lakini pia akiwahudumia watu wake katika kusifu na kuabudu. Na kama wito wa Mungu unavyotuita kumsifu katika roho na kweli, ninawashauri watu wa Mungu, tunapokuwa na nafasi ya kushiriki ibada hizi za kusifu na kuabudu, basi tuelekeze mioyo yetu kwa Mungu na tumsifu Mungu katika roho na kweli, pasipo kuona kama tunapoteza muda ama kana kwamba hakuna chochote kile tunachokipata. Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa, na ukimsifu Mungu anashuka moja kwa moja. Hakutakuwa na haja ya mtu kukuwekea mikono, hakutakuwa na haja ya mtu kufanya kitu chochote kile ili upokee uponyaji, lakini Mungu yeye moja kwa moja unapomsifu anashuka. Kwa hiyo kunapokuwa na ibada ya kusifu na kuabudu na ukamsifu Mungu katika roho na kweli, yeye moja kwa moja anashuka ndani yako na kufanya lile ambalo ni hitaji la kwako. Yamkini ni biashara, yamkini ni kazi, yamkini ni ugonjwa. Mungu anashuka moja kwa moja na kukuponya kwa sababu yeye anaketi katikati ya sifa.